Sasa inapokuja lengo ilikuwa zuri, lengo la serikali ilikuwa ni jema, kwa sababu karibu kila kata ilikuwa na vikundi hivi vya kina mama, si wa vijana na wenye ulemavu. Nia ya serikali ilikuwa ni njema, na hivyo watu walitumia nafasi hiyo kuunda vikundi vingine hewa. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la halmashauri au wakopeshaji kujiridhisha, je, hivi vikundi vipo? Inawezekana wenyewe wameshiriki katika kufanya udanganyifu wa namna hiyo. Sasa matokeo yake, kwa mfano kama halmashauri moja pekee hii inadai milioni 600 na eh? Sasa si kwamba wote wali katika wale, kuna wengine wanaorejesha, lakini wengine hawarejeshi. Wengine wanakopa pesa. Unajua mtu anapokuwa anaomba mikono ameweka wapi nyumba, si ndio? Na anakuja kabisa amekamilisha. Mimi kama mkopeshaji siwezi kuamini kwamba, yani siwezi kukatalia kwamba hao waliowataja sio wana kikundi wako. Ninajua kwamba umekamilisha taratibu, basi nakukopesha. Ilikuwa ni tatizo tu kwamba kurejesha ndo limekuwa shida. Kwa mfano kama wilaya nani halmashauri tu milioni zaidi ya 600. Tumewaita baadhi ya watu wakopaji, lakini mwingine anakuambia ni kwetu tulikopa na umepeleka hizo fedha umekula. Mwingine amekula milioni 2, milioni ngapi, lakini wengine wamebadilisha matumizi. Badala ya kununua mashine ambayo ilitarajiwa kununua, wamekwenda labda kufanya ujenzi wa kupata tenda nyingine za ujenzi, wakainject pesa zao mle, natokea pesa zile zifanyaje? Hazikurejeshwa. Sawa, kwa hiyo tunaendelea na hali hii. Nafikiri pia serikali imeliona hilo. Ndio maana sasa hivi katika ili watu wakope, mikopo lazima ipitie benki. Kwa hiyo udanganyifu ambao ulikuwa unajitokeza katika kupitia utaratibu wa zamani, nafikiri utakuwa umekomeshwa. Sababu benki taratibu za ukopaji zabaki vile vile, uwe na dhamana, huwezi kukopa fedha bila dhamana. Lakini vikundi vile vilikuwa vina dhamana. Walikuwa wanajionyesha tu watu wangapi, tunataka kufanya nini, wakiandika andiko lao, wakienda pale najaza mkataba. Na ilikuwa si rahisi kwa halmashauri kuwakatalia kwa sababu tayari madiwani wanawaambia. Usipomkopesha yule, nafikiri wewe kama ni mhusika, sijui kama utakaa vizuri pale. Kwa hiyo ilikuwa siasa zinatumika zaidi katika kukopesha wale watu. Halmashauri ya mji Ifakara. Hii ni halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio katika kuziba mianya ya rushwa katika usimamizi wa mapato yatokanayo na ushuru wa madini ujenzi kijiji cha Signali. Kilichobainika ni kutofautiana kwa kumbukumbu kati ya mkusanyaji ushuru na mteja, lakini kutokuwepo kwa vizuizi katika barabara zinazotoka na kuelekea machimboni na kutokuwepo kwa kumbukumbu za tripu za magari. Hatua iliyochukuliwa ni kufuatilia, ufuatiliaji unaendelea pamoja na kuwataka waweke kumbukumbu sahihi. Halmashauri ya wilaya ya Kilombero, ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio katika kuziba mianya ya rushwa katika ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya mji Ifakara. Kilichobainika, uzingatiaji wa taratibu za manunuzi haukufuatwa, kulikuwa na kutozingatia utendaji kulingana na bili ya bill of quantity ya BOQ, lakini kulikuwa na ushirikishaji hafifu wa kamati mbalimbali, lakini kulikuwa na kutozingatia.